Wale wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio walio wana wa Mungu. Lazima tukubali kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Watu wengi tunakubali kutawaliwa na Roho Mtakatifu wakati wa kuomba tu. Kuna msisitizo huo unafanyika pale kwamba ukiomba hakikisha kwamba Roho Mtakatifu anaomba. Maisha yako mengine je, yakoje? Maisha yako binafsi yakoje? Mambo yako mengine unaongozwa na nani? Kwenye kazi zako unaongozwa na nani? Kwenye mawazo yako unaongozwa na nani? Roho Mtakatifu tunamkiri wakati wa kuomba. Roho Mtakatifu, kuna baadhi ya mambo tunaomba Roho Mtakatifu hapa, hapana, kaa pembeni. Mtu ambaye anakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote wakati wowote. Ni mtu ambaye anaweza kumkosea tu Mungu wakati wowote, kwa sababu yule anayemdhibiti amekataa kuongozwa naye. Yule ambaye ameachiliwa kuniguide, nimekataa kuongozwa naye, nimekataa kutawaliwa naye. Maana yake ni kwamba roho yangu iko juu ya Roho Mtakatifu. Kama naweza kutakiwa kuto kuongea kuhusiana na issue fulani na mtu fulani, alafu nikajikuta tu ni lazima nasikia kuongea, yani kama roho yangu inapambana, lazima niongee, lazima nimjibishe, lazima nimwambie ukweli, nasubiri nimpe mipasho yake, lazima nimwambie. Unapong'ang'ana hivyo, muda sio mrefu nasikia ametulia kimya, alafu unaanza kufanya hivyo ambavyo umejisikia mwenyewe kufanya. Kwa anguko la watu wengi ni pale ambapo tunakataa kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni mamlaka kamili ya kiungu ndani ya mwanadamu. Kwa ni kitu cha muhimu sana. Is a person. Yani ni mtu mwingine. Yani wewe unapokuwa unatembea kuna mtu mwingine ndani yako, unaishi na mtu mwingine ambaye anakuelekeza katika kila hatua, katika kila kitu. Ameachiliwa kukusaidia, ameachiliwa kunisaidia kuishi maisha yasiyokuwa ya dhambi, wa kunisaidia pale ambapo nateleza bahati mbaya, kunisaidia kurudi haraka katika uwepo wa Mungu. Ameachiliwa kunisaidia kwa ajili ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyo Roho atakapokuja na habari ya mambo yajayo atawapasha. Atawapasha kwa habari ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Atawafundisha, atawakumbusha yote. Lakini ili kutusaidia kutembea katika jumbe za Mungu, katika message za Mungu, katika maonyo ya kiungu, kutembea katika hatua za Mungu, kutembea katika utakatifu, kutembea katika utii, kutembea katika upendo, kutembea katika unyenyekevu, ni lazima kukubali roho yako itawaliwe na Roho Mtakatifu na si vinginevyo. Ndio unaweza kuona kwa namna gani ya kwamba Ukristo umekuwa jambo la kuchanganya. Hata mataifa hawatuelewi, huko mitaani hawatuelewi, upo kazini watu hawakuelewi. Huyu si mlokole, unaambiwa ni mlokole ndio, lakini kwenye madili tuko naye pamoja, hana shida. Kwenye madili ya kuibia ofisi, wewe ni mhasibu pale, katika madili ya kuibia ofisi ni sawa sawa, lakini unasema Bwana Yesu asifiwe, na miaka nenda arudi, unajulikana wewe ni mlokole, upo kazini pale, wewe ni mlokole, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, alishaachiliwa ndani yako, upo kazi, upo kwenye biashara, una madaftari mawili ya kuandika unavyouza. Una daftari la serikali na una daftari lako ambalo daftari lako linakusaidia kukwepa kodi na kusema kwamba mauzo yangu nimeuza, kumbe unachoripoti serikalini TRA ni robo, lakini robo tatu nzima umeandika kwenye daftari lako lingine, na una Kristo ndani yako, na unasikia amani kabisa kwamba naibia serikali. Wako watu walokole kabisa, unaona ni sawasawa kabisa. Roho Mtakatifu ameachiliwa kukusaidia na kunisaidia na mimi. Kuna mafanikio ninapoiruhusu roho yangu kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Ninakuwa na haraka sana. Ndio maana vitu vingine ambavyo unaona vina faida kwangu namweka Roho Mtakatifu pembeni. Namwambia Roho Mtakatifu, nyamaza, hapana, kwenye issue hii sikuhitaji, kwenye tenda hii sikuhitaji, kwenye biashara hapa sikuhitaji. Anakuambia daftari hili hapana, is against the will of God. Naambia hapana, bila hivi kodi ni kubwa, napata hasara. Roho Mtakatifu anakuambia mimi ndo nimekupa hii biashara, bado napambana naye. Mwisho atakaa kimya na mwisho wake ni uharibifu. Anasema anguko la watu wengi ni pale tunapokataa. Usichukulie message kirahisi kabisa. Tunakataa kuwa controlled na Roho Mtakatifu, kutawaliwa na mamlaka ya kiungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, ameachiliwa kukusaidia, ameachiliwa kutawala, kuatamia kipawa ulichonacho, ameachiliwa kuatamia kitu ambacho kiko ndani yako. We ni mhasibu, Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili yako. Wewe ni mwalimu, wewe ni mlezi, yuko pale kwa ajili yako. Je, wewe ni mchungaji? Roho Mtakatifu ni mchungaji ndani yako. Wewe ni mfanyabiashara, Roho Mtakatifu anajua biashara zaidi yako. Tunakataa kutawaliwa na Roho Mtakatifu.
Tukidhani Roho Mtakatifu ni kanisani tu, tunaomba rehema ambayo Roho Mtakatifu leo siku ya leo nifundishe, lakini tunapotoka hapa maisha yetu practically, maisha yetu yakoje? Maisha yetu yakoje? Mambo yako mengine unaongozwa na nani?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.